Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mkwajuni KUWASA inatekeleza mradi wa utanuzi na uboreshaji wa miundombinu ya maji safi katika kata za Mkwajuni, Saza na Mwambani, na utekelezaji wake ulianza mwezi Machi 2025 wenye gharama ya shilingi bilioni 4 milioni 46 laki 581 569 na senti 14, ambapo mradi huu unatekelezwa kwa njia ya uendeshaji wa kazi za serikali kwa kutumia wafanyakazi na vifaa vya ndani force account. Mradi una sehemu kubwa zifuatazo: ununuzi wa mtandao wa bomba wenye kipenyo cha milimita 25 mpaka milimita 160 wenye urefu wa kilomita 150, bomba kwa mchanganuo ufuatao: bomba kubwa kilomita 108, bomba ndogo kilomita 42 na utandazaji wake. Ununuzi wa vifaa vya muunganisho wa bomba kubwa za kusambaza maji na kuungia wateja 5500. Mpaka sasa mamlaka ya maji safi imepokea kiasi cha shilingi milioni 200 mnamo tarehe 10 mwezi wa 9 kati ya shilingi bilioni 4 milioni 46 581 laki 569 na senti 14. Aidha, kiasi cha fedha cha shilingi milioni 200 kimetumika kulipia sehemu ya dira za maji kwa ajili ya kuunganishia wateja sehemu ya mitambo ya kuungia mtandao wa bomba za maji bat fusion machine na sehemu ya miundombinu ya umeme katika na sehemu ya miundombinu ya umeme katika vyanzo vipya vitano, ikiwa mpaka sasa utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 60.
Niwaombe sana ndugu zangu wananchi wa Kaloleni, tuhakikishe tunaithamini na kuilinda miundombinu ya maji. Wenzetu hawa mamlaka ya maji MKUWASA wakishirikiana na wenzetu wa mamlaka ya maji RUWASA, kwa kweli wanaendelea kutimiza wajibu wao katika maeneo mbalimbali. Niseme wazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo hii Mheshimiwa Rais wakati anaunda wizara hii ya maji, miongoni mwa jambo ambalo amefanikiwa ni kuunda mamlaka hii maalumu ambazo zitakuwa zinapeleka maji kwa wananchi wetu, na ndiyo maana hakuna kijiji hata kimoja, hakuna kata hata moja ndani ya mkoa wa Songwe ambao tumeenda na wakawa wanalalamika juu ya upatikanaji wa maji. Maji yamekuwa yakipatikana muda wote na wakati wote ndani ya maeneo yetu, na ndiyo maana wenzetu hawa wa RUWASA pamoja na MKUWASA wana kauli mbiu yao inayosema RUWASA, RUWASA, Maji bombani. RUWASA oye! Mwisho kabisa, kwa kumalizia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee niendelee kuwashukuru sana ndugu wananchi kwa kuendelea kuwa wavumilivu juu ya kusubiri mradi huu uendelee kutekelezeka vizuri. Lakini pia niwashukuru sana wenzetu wa mamlaka ya maji MKUWASA pamoja na RUWASA wakiongozwa na meneja wa RUWASA wa mkoa kwa heshima kubwa ambayo wametupatia kwa kipindi ambacho tuliopo ndani ya mkoa huu. Ni imani yangu kwamba miradi hili ambayo tumeweza kuiwekea mawe ya msingi basi itaendelea kukamilika kama ambavyo wananchi wanataraji, na ile ambayo tumeweza kuizindua, naamini tumeenda kuondosha kabisa changamoto ya upatikanaji wa miundombinu ya maji katika maeneo yetu. Mimi nataka niwahakikishie jambo moja wenzetu wa mamlaka ya maji RUWASA, miongoni mwa maombi ambayo tutakayoenda kumuomba Daktari Samia ifikapo tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025, moja kati ya hayo ni kwenda kupeleka ombi la kuongezewa magari kwa ajili ya utekelezaji na uchimbaji wa visima ndani ya mikoa yetu. RUWASA oye! RUWASA safi! Na hili nataka niwahakikishie ndugu zangu wananchi, mbele ya meneja wa RUWASA wa mkoa wa Songwe na kwa niaba ya mameneja wa RUWASA wa mikoa yote ambayo tumepita mpaka muda huu, pamoja na mkoa ambao tutaenda kumalizia mkoa wa Mbeya, kwamba hili ombi la uongezaji wa magari ya kuchimbia visima kwa kweli ni miongoni mwa jambo ambalo tumeliona katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni jambo ambalo tumeliweka ndani ya taarifa yetu na wala bila ya kupepesa maneno, ili kuenda kuondosha kabisa changamoto ya maji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.